Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Sasa twende Pokot Magharibi. Wafanyakazi katika mradi wa bwawa la maji la mabilioni ya pesa ya Muruny-Siyoi katika kaunti ya Pokot Magharibi hawajalipwa mishahara yao kwa kipindi cha mwaka mmoja unusu sasa. Wafanyakazi hao chini ya kampuni ya kandarasi ya Todi wanalalamikia mwanakandarasi huyo kwa kutowalipa mishahara yao ambayo imefika shilingi milioni 10.5. Mwanahabari wetu Vera Moraa anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Mradi huo ambao ulizinduliwa mwaka 2015 na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto wakati huo akiwa naibu wa rais, umechukua muda mrefu kukamilika na hata kuwaweka wafanyikazi kwenye njia panda na kukosa malipo kwa mwaka mzima.
Ukiangalia huu mradi hapa, the project is almost to completion stage, tuko around 95%, na sisi wengine wetu ndio tulifanikisha kuachieve hiyo percentage ya kazi, lakini hatujawahi pewa chochote.
Mradi huo unaotekelezwa na serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Maji unalenga kuinua eneo hilo ambalo liliachwa nyuma kimaendeleo enzi za serikali za awali ili kusaidia wakazi kusambaza maji kwenye mashamba, mifugo na matumizi ya nyumbani.
Mimi nafanya na Todi na nilianza kazi pamoja na wao 2015, tukaendelea na kazi vizuri. Kufika mwaka jana, mambo ya mshahara ikaanza kuwa kuleta shida, na shida yenyewe hata hatuambiwi ni nini.
Hatujawahi pewa ripoti ya kwamba mradi imesimama. Hata juzi nikiambia hao sasa nataka kuacha kazi, wakaniambia hapana, utafanya kazi mpaka mwisho ya project.
Kwenye ziara yake mwezi mmoja uliopita kaunti ya Pokot Magharibi, Rais William Ruto aliomba muda wa mwaka mmoja serikali yake kukamilisha mradi huo wa tangu mwaka 2015, lakini takriban mwaka mmoja baadaye matokeo ni kinyume kabisa. Mradi huo ni kati ya miradi mikubwa katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa ambayo ilikuwa imepangwa na utawala wa Jubilee kutatua shida ya ugafi wa maji pamoja na mabawa ya Arror na Kimwarer katika kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet. Bwawa hilo linafaa kutoa maji lita milioni 9 kwenye kaunti nzima ya Pokot Magharibi na hata yatasambazwa katika maeneo bunge matatu ya Pokot Kusini, Kapenguria na Sogor na kuwanufaisha zaidi ya wakazi 450,000 kwenye kaunti hiyo.
So nimeweza kuathirika sana sana na hii kazi ya Muruny, na nilikuwa naomba kama kuna viongozi pia wataingilia ili watusaidie.
Kwa sasa wanamtaka katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli kuingilia swala hilo, kwani wametaja kwamba huenda pana ufisadi katika malipo yao, ikizingatiwa kuwa makato ya hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF yamekuwa yakitolewa kwa wakati.
Haki yetu.
Vera Moraa, NTV.
Haki yetu.
Sasa tuelekee kwenye kaunti ya Kirinyaga. Familia moja kutoka kijiji cha Wakali eneo bunge la Mwea kaunti ya Embu wanataka haki baada ya mama wao wa miaka 70 kushambuliwa na kuuliwa na watu wasiojulikana. Kulingana na mwanawe marehemu, boma lao lilikuwa limevamiwa mara mbili mwaka huu.